Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi yanayokuja kwako na mimi Pastor Myamba usiku wa leo, na tunaenda kufanya operation katika usiku huu wa saa 7 kuelekea saa 8. Nataka tufanye operation muhimu sana katika ulimwengu wa roho, na tunaenda kuruhusu vitu vilivyokufa viweze kufufuka, vitu vilivyolala viweze kuamka ndani ya maisha yako. Na hizi operation zina nguvu isiyo ya kawaida, na operation hii pia ina nguvu isiyo ya kawaida, na utashuhudia tu ya kwamba kuna vitu vimeamka tena. Kuna mtu mmoja amenipa ushuhuda siku ya leo, akaniambia alikuwa amepata shida sana ya maisha na alifukuzwa kazi kwa muda mrefu. Akawa ananishuhudia, akanitumia voice, ananiambia kwamba mchungaji, juzi ulivyoomba ndani yangu nilikuwa napata msukumo wa ndani wa kutoa, halafu nikawa napata upinzani kwa sababu nimekuwa katika madhabahu hii kwa muda mrefu, lakini sijawahi toa kitu kinaitwa sadaka. Kwa hiyo akawa anapata shida sana, lakini ule msukumo ulivyozidi akasema wacha nitoe leo. Kwa hiyo ametoa kwa mara ya kwanza, ametoa hiyo jana, akaituma sadaka yake. Na mara baada ya kuitoa ile sadaka, hapo hapo akapigiwa simu, akaambia ilikuwa ni jioni usiku, akapigiwa simu na bosi wake ambaye alimfukuza kazi kwa muda mrefu. Alivyoulizwa uko wapi, akasema uko nyumbani, akasema niko nyumbani, akaambiwa njoo haraka ofisini. Huo huo usiku akaondoka akaenda mpaka ofisini. Kufika ofisini wakamwambia kesho unaanza kazi, pasipokuwa na maswali. Ye mwenyewe hajielewi, ameniandikia, amenitumia ile voice akiwa katika hali ya mshtuko uliojaa furaha. Akaniambia, mchungaji, sikujua kama hizo operation zinaleta matunda ya haraka katika ulimwengu wa roho kama hivi, ya kwamba ni operation iliyofanyika, sikujua kama ndio operation ya majibu yangu. Sasa na mimi nataka nikuambie kitu kimoja. Hii operation ni operation ya majibu yako ya leo, na tunaenda kuomba maombi haya. Roho Bwana amenipa maelekezo kwa ajili ya kuomba maombi haya. Maandiko tunataka tusome sasa kwenye maandiko katika kitabu cha Ezekiel sura ya 37. Maandiko yanasema, ule mstari wa kwanza nitaanza. Anasema hivi: mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Hilo ni swali aliulizwa. Je, mifupa hii yaweza kuishi? Kama vile ambavyo usiku wa leo, kabla sijaingia kwenye maombi, unaweza nikakuuliza wewe hapo, je, ndoa yako inaweza ikarudi katika amani? Naweza nikauliza, je, afya yako inaweza ikarudi tena katika ile hali ya awali? Naweza nikakuuliza, je, furaha yako inaweza kurudi katika ile hali ya furaha ya awali ambayo umeshawahi kutana nayo? Sasa na yeye aliulizwa Ezekiel katika ulimwengu wa roho, amepelekwa katika bonde, ameona mifupa mikavu, anaulizwa, je, mifupa hii yaweza kuishi? Na alivyoulizwa hivyo, maandiko yanaendelea kusema, nami nikajibu, e Bwana Mungu, wajua wewe. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Sasa hayo ndio tunaenda kuyafanya usiku huu, kuiambia enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana, kwamba hiyo ndoa, hayo mateso, hayo magonjwa, hiyo hali ya dhiki, hali ya madeni italisikia neno la Bwana usiku huu na itaenda kuondoka ndani ya maisha yako, na jambo jipya litaenda kuzaliwa. Mifupa mikavu lazima iishi. Maandiko yanasema hivi, Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu nanyi mtaishi, Nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu, na kuwafunikiza na kufunika ngozi, kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Basi nikatoa unabii kama alivyoamriwa. Hata alipokuwa akitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu, na tazama, tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana mfupa kwa mfupa mwenzie. Ndivyo itakavyokuwa usiku wa leo, ya kwamba patatokea na tetemeko na mshindo mkuu katikati ya vitu ambavyo vimekufa ndani ya maisha yako, katikati ya vitu ambavyo vimepoteza tumaini ndani ya maisha yako. Na utashuhudia tu hii operation, utaona tu vitu vikigeuka, na utaona mambo yakiachilia yale yaliyokutesa kwa muda mrefu. Ninaona kuna mtu mmoja ananisikiliza wakati huu katika ulimwengu wa roho, ninaona kabisa amekosa amani. Ninasema hivi, nisubirie dakika moja mbili zijazo nitakapoanza kuomba, na mara nitakaposema amen ya kwamba nimeyathibitisha maombi hayo, hiyo amani itakayokuja haujawahi kuiona, hiyo furaha itakayokuja haujawahi iona. Mtu mmoja mwenye madeni aliyopindukia, ninaenda kuita sauti ya Bwana, naenda kuliitia jina la Bwana, na sauti ya Bwana itaonekana katikati ya dhoruba ya madeni, mateso ya madeni aliyokushikilia, na utashuhudia ya kwamba madeni yataanza kufutika. Nimepokea ushuhuda kwa mtu mmoja ambaye ananiambia, mchungaji, nilikuja nikiwa na madeni mengi sana sana. Alishuhudia pale kwenye ibada zetu za Jumatano Sinza, akaniambia, akawa anashuhudia anasema, nilikuwa na madeni mengi, nimefika hapa madeni yamenishikilia, lakini mara baada ya maombi mchungaji, na hivi ninavyokushuhudia na ninavyolishuhudia kanisa, sidaiwi na mtu yoyote. Na ukiangalia sio kwamba alikuwa na kazi ya maana ya kusema alipe, au alikuwa na biashara ya maana kwamba imsaidie kulipa. Hapana, mkono wa Bwana uliingia ndani ya maisha yake. Na ndivyo ninavyotaka kuambia ya kwamba ruhusu mkono wa Bwana uingie ndani ya maisha yako. Haijalishi una kipato gani, haijalishi una nini, ruhusu mkono wa Bwana uingie ndani ya maisha yako, alafu utaona kile kitakachotokea na utaona tu mambo mapya yakitokea. Amen. Maandiko yanasema hivi, ndipo akaniambia, tabiri, ukatabiri upepo, mwanadamu, ukauambia upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande za pepo nne, na e pumzi, ukawapulizie hawa waliouawa wapate kuishi. Basi nikatabiri kama alivyoniamuru, pumzi ikaingia, wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno. Kumbuka hili jeshi linaloongelewa ilikuwa ni mifupa mikavu, ni vitu vilivyopoteza tumaini. Unaposikia mifupa mikavu, ni kitu kisichokuwa na uhai, kitu ambacho hakina pumzi, kitu ambacho hakionekani kama kuna tumaini. Na ndivyo ilivyo kwako. Yamkini kuna mambo yanaonekana hayana tumaini tena. Ninaomba nisubirie dakika moja ijayo, nitakapoenda kuitabiria hali unayoipitia, nitakapoenda kuitabiria afya unayoipitia, nitakapoenda kutabiria maisha yako ya ndoa na maisha yako ya uchumba, nitakapoenda kukutabiria wewe usiyezaa utapokea mtoto, nitakapoenda kukutabiria wewe ambaye hujapata mchumba aje mtu sahihi, nitakapoenda kuyatabiri haya katika ulimwengu wa roho kama nabii wa Bwana, yanaenda kutimia na utaenda kushuhudia kwa kinywa chako, utaenda kumkiri Yesu ya kwamba amefanyika kuwa Bwana katika hali unaoipitia. Nataka nimalizie. Tazama, nitafufua makaburi yenu na kuwapandisha kutoka katika makaburi yenu, enyi watu wangu, nami nitawaingizieni katika nchi ya Israel, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapo yafunua makaburi yenu na kuwatoa ninyi katika makaburi yenu, enyi watu wangu. Haya makaburi katika ulimwengu wa roho, vitu ambavyo vimekufa vinaenda kuchomoka tena, vitu ambavyo vimeonekana havina tumaini vinaenda kuamka tena. Na ninasema kitu kimoja, huu ni usiku wako. Nakwambia huu ni usiku wako. Nataka uipokee na upokee usiku huu kuwa ni usiku wako wa ukombozi. Wapo watu wengi wanashuhudia kufunguliwa, na leo ni zamu yako.
Maandiko yanasema hivi, nami nitatia roho yangu ndani yenu nanyi mtaishi, nami nitawawekeni katika nchi yenu, nanyi mtajua kuwa mimi Bwana nimesema hayo na kuyatimiza, asema Bwana. Haya ni mambo ambayo yanaenda kutimia kama Bwana wangu aishivyo. Naomba unipe nafasi sasa niingie ndani ya maisha yako. Nipe nafasi sasa kama mtumishi wa Bwana nimwite Mungu ndani ya maisha yako. Na kuna jambo linaenda kutokea, kuna hali inaenda kutokea ndani ya maisha yako, kuna vitu vipya vinaenda kutokea. Ninapoenda kuitabiria mifupa mikavu ili isikie neno la Bwana, ninapoenda kuitabiria hali unayoipitia, wewe unajua hali unayoipitia, nataka uiangalie hiyo hali kama mfupa mkavu, kama mifupa mikavu mbele yako, nayo itaenda kulisikia neno la Bwana. Iwe ni amani, iwe ni uchumi, iwe ni ndoa, jambo liwalo lolote, lilete katika uso wa Bwana wakati huu ninavyoomba. Lilete katika uso wa Bwana wakati huu ninapoenda kutabiri. Halafu utaona jinsi mifupa mikavu itakapolisikia neno la Bwana leo. Nataka niombe sasa. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, katika usiku huu ambao Mungu ameukusudia wa mifupa mikavu kulisikia neno la Bwana ndani ya maisha haya. Roho Mtakatifu, asante kama ulivyomwambia Ezekieli na atabiri juu ya mifupa mikavu ipate kuishi, ukasema aitabilie mifupa mikavu, aitabilie pepo nne ziweze kuja na kuleta pumzi, ili wale watu ambao ni mifupa mikavu wapate kuishi tena. Roho Mtakatifu, nami nakuja mbele ya uso wako, lakini pia nakuja ndani ya maisha ya ndugu huyu katika jina la Yesu, nikiitabiria ile mifupa mikavu ipate kuishi tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ile mifupa mikavu ambayo adui ameiweka iwe mikavu sana, ninaamuru kwa jina la Yesu, nguvu za giza, roho za kuzimu, hila za uharibifu, uchawi wa kila aina ulioshikilia maisha haya na kuleta mifupa mikavu kwenye ndoa na kuleta mifupa mikavu kwenye maisha yake ya uchumi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ninaamuru mifupa mikavu katika ndoa. Ewe mifupa mikavu, ewe mifupa mikavu, lisikie neno la Bwana katika jina la Yesu. Na kuuliza, uko wapi amani uliyefanyika mifupa mikavu? Ninakutabiria kuamka tena katika ndoa hii. Ninakutabiria ewe furaha uliyefanyika mifupa mikavu katika ndoa hii, ninakuamuru leo kuamka tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ewe uaminifu, uko wapi uliofanyika mifupa mikavu ndani ya ndoa hii? Ninakuamsha tena uaminifu, ukapata kuishi ndani ya ndoa hii, ukapata kuishi ndani ya mahusiano haya. Hakutakuwa na udanganyifu tena, hakutakuwa na kusaliti tena, hakutakuwa na ukahaba tena katika ndoa hii. Ninaiamuru mifupa mikavu iliyotesa ndoa hii kwa muda mrefu, ile mifupa mikavu iliyosababisha maumivu katika ndoa hii, ninaiamsha ile mifupa mikavu, ninaifanya sasa ikapate kuishi katika jina la Yesu. Ninaamuru amani ingie sasa kwenye ndoa hii. Natabiri kwa jina la Yesu, ushindi uingie katika jina la Yesu. Ninaamuru katika kama Bwana wangu aishivyo, katika jina la Yesu, jambo jipya likatokee katika ndoa yako. Ninaita mafuta Roho Bwana, ninaita mafuta Roho Mtakatifu, ninaita moto Roho Mtakatifu, ninaita moto ukombozi katika jina la Yesu. Ninaitabiria mifupa katika jina la Yesu ikapate kuishi. Roho Mtakatifu, nguvu zako zikashuke, zikaleta urejesho wa ndoa hii. Yule baba aliyeondoka akakimbia, ametekwa na makahaba, mahali alipo ninaachilia moto, ninafitinisha mahusiano yote ya kikahaba katika ndoa hii katika jina la Yesu, na nikiamuru mifupa mikavu iliyokauka sana katika ndoa hii ikapate kuishi. Amani iliyoibiwa na nguvu za giza ikawa ni mifupa mikavu katika ndoa hii, ninaamuru inyanyuke tena, ninairejesha tena, ninaiita tena katika jina la Yesu. Ninaamuru mifupa mikavu ikapate kuishi tena katika jina la Yesu. Ninatamka neema mpya kwa jina la Yesu. Ninaitamkia ndoa yako pumzi mpya, ninaitamkia ndoa yako ipate kusimama kama ile mifupa mikavu iliyosimama na likawa ni jeshi kubwa. Nami naitamkia ndoa Yako ipate kusimama na iwe jeshi kubwa. Kilichoshikilia kimekwisha anguka, kilichoitesa ndoa yako kimekwisha kuanguka, yale mabezo ya adui yamekwisha kuanguka, zile dharau ulizodharauliwa, ile thamani uliyoipoteza, ile hali ya mvuto uliyopoteza kwenye ndoa yako imepata kuondoka katika jina la Yesu. Uharibifu umeondoka katika jina la Yesu. Ninaiona thamani yako ikiamka tena, ninaiona ushindi wako ukiamka tena kwenye ndoa yako. Ninaona jambo jipya kwenye uchumba wako pia. Kwa wewe ambaye hujaolewa, ninaona nguvu mpya ikishuka tena ndani ya maisha yako katika jina la Yesu, na kumleta mtu aliye sahihi katika jina la Yesu, ikiambatana na kuwaondoa watu wote wasio sahihi ndani ya maisha yako katika jina la Yesu. Ninaita moto, ninaita moto ukasambaratishe kila watu wasio sahihi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai. Roho Bwana, nakushukuru kwa neema yako. Asante kwa maana hakuna mtoto yoyote wa madhabahu hii ya Anza Siku na Bwana atakayebaki kwenye kifungo katika jina la Yesu. Kama kuhani wako uliyeniweka katika madhabahu yako hii, ninatangaza hakuna atakayebaki kwenye kifungo tena katika jina la Yesu. Ninaamuru sasa mifupa mikavu ikapate kuishi tena. Ninaamuru sasa mifupa mikavu ipate kunyanyuka tena. Ninaamuru ndoa na mahusiano, ninaamuru uchumba uliokaa muda mrefu, hali ile ya kutokufunga ndoa, vizuizi vya ndoa, ninaamuru kwa jina la Yesu vipate kuondoka na ndoa zikatokee kwa jina la Yesu. Kilichoshikilia ndoa, kilichoshikilia mahusiano kikapate kuondoka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninatamka ukombozi wa ndoa, natamka ukombozi wa mahusiano katika jina la Yesu. Hata hali ya affection, hali ya tendo la ndoa iliyopotea kwa wanandoa ninairejesha leo. Msukumo wa ndani ninaurejesha leo. Mapepo yaliyoshikilia hiyo kitu ninayang'oa katika jina la Yesu. Mapepo yaliyoshikilia mahusiano, yaliyoshikilia affection ninayang'oa katika jina la Yesu. Ninatamka jambo jipya likatokee, ninatamka jambo jipya likaamke tena katika ndoa na mahusiano kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninaikomboa ndoa hii, nakomboa mahusiano haya. Ninaamuru yoyote aliyeondoka kwenye mahusiano akapata kurejea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Upako wa kurejeshewa, upako wa kurejeshewa, mahusiano yaliyopotea yanarejea, upako wa kurejeshewa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, ninakuja mbele zako nikiomba kwa ajili ya mifupa mikavu katika afya. Ikiwa katika ulimwengu wa roho kuna kitu kimeibiwa na kuleta madhara kwenye ulimwengu wa mwili, hata mwili ukawa katika hali ya magonjwa, ukawa katika hali ya uvamizi, mifupa mikavu, una magonjwa yanayotibika, una magonjwa yasiyotibika, imradi ni magonjwa. Kwa Yesu yote ni mifupa mikavu. Na leo ninaamuru sasa hiyo afya kuamka tena kwa jina la Yesu. Zile appointment za madaktari ninazifuta kwa jina la Yesu. Ile hali ya kwenda hospitali mara kwa mara na kwenda kwenye vipimo mara kwa mara, hali ya magonjwa kwa ujumla wake ninaifuta katika jina la Yesu, maana ni mifupa mikavu. Enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana, hamna mamlaka ya kutesa afya hii kwa jina la Yesu. Ninaamuru ile mifupa mikavu ilisikie neno la Bwana. Mwili huu unapokea afya tena, mwili huu unapokea afya mpya, mwili huu unapokea ushindi mpya, mwili huu unapokea nguvu mpya. Hakutakuwa na magonjwa tena ndani yako kwa jina la Yesu. Ninaamuru mifupa mikavu ndani ya afya yako ipate kuondoka. Kila aina ya ugonjwa unaojua na usioujua ndani yako unaupambanisha na nguvu ya Roho Mtakatifu. Ugonjwa ukapata kuyeyuka, unaojua na usioujua ndani ya mwili wako. Ninaamuru scanning ya Roho Mtakatifu. Ninaamuru Roho Bwana apite, achunguze, arekebishe, ang'oe mapando ya magonjwa ndani yako, apande uzima. Ninaachilia uzima katika jina la Yesu. Ninaachilia uzima. Yale magonjwa, uharibifu wa nguvu za giza uliojitega kufupisha maisha yako, hautafanikiwa. Kama nabii wa Bwana, kama kuhani wa Bwana, ninaitabiria maisha yako kufika katika hatima yako, hata uzee wako ulioshiba wingi wa siku ukapata kutimia katika Jina la Yesu. Ukiwaona watoto wako katika afya njema, ukiwaona watoto wako katika ushindi usio wa kawaida, ukiwaona watoto wako katika neema isiyo ya kawaida, ukiyafurahia mema ya nchi katika jina la Yesu. Ninayatabiri hayo, ninayatabiri hayo na yakapate kutimia. Maneno haya ninayoyaongea ni roho na yakakufuatilie kwa jina la Yesu. Yawafuatilie watoto wako, yawafuatilie uzao wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Roho Mtakatifu, asante kwa neema yako, asante kwa mkono wako, asante kwa kibali chako Roho Bwana. Ninaita mafuta yako Roho Mtakatifu yapate kumiminika, kibali chako Roho Bwana kipate kumiminika. Ninaita nguvu yako e Bwana ya kuinua mifupa mikavu ndani ya maisha haya. Ile amani iliyopotea ninairejesha katika jina la Yesu. Ile mifupa mikavu katika amani, ninaamuru enyi mifupa mikavu mpate kuishi tena. Amani irejee wakati huu, furaha irejee wakati huu, ushindi urejee wakati huu. Kuna mtu mmoja huna amani hivi ninavyoongea, kwa jina la Yesu ninaamuru amani irejee kwa jina la Yesu. Kuna mtu mmoja anasikia taarifa mbaya tu, ndoto zinaungana na ndoto mbaya, ninaamuru ufunguliwe kwa jina la Yesu. Ninaamuru ufunguliwe katika jina la Yesu. Taarifa mbaya za kukutisha, za kukuogopesha, ninazifuta kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Ninazifuta taarifa mbaya za kukuogopesha, taarifa mbaya za kukutisha ndani ya maisha yako, ninazifuta katika jina la Yesu. Ninatamka na neema mpya ya kuifurahia dunia hii. Dunia hii iwe ni mahali pako pazuri pa kuishi, ukayaone mema ya nchi, ukaifurahia dunia hii kama Bwana alivyolipa gharama, alivyoyabeba mateso yote, akabeba masumbuko yote, ili Bwana aliyabeba ili tupate kuwa huru, upate kuifurahia dunia hii. Nami natamka ule upako wa kazi ya msalaba ukapate kudhihirika ndani yako, upokee amani, upokee ushindi, upokee furaha, upokee neema kwa jina la Yesu. Yale mateso yote ya kila aina ndani ya maisha yako ninayaweka kama mifupa mikavu, nayo ninaiamuru ipate kuishi. Mifupa iliyokauka, furaha iliyoondoka, amani iliyoondoka, ushindi ulioondoka, ninaamuru sasa uamke tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako, maana hakuna madhabahu ya giza itakayosimama tena, hakuna uchawi utakaosimama tena kwako, hakuna maimbilizio ya kichawi yatakayosimama kwako. Ninaliondoa jina lako na kulifuta jina lako katika vilinge vya kichawi, mahali ambapo jina lako linatajwa kwenye madhabahu za giza, ninalitoa jina lako huko kwa damu ya Yesu na kwa mwana kondoo, kwa damu ya Yesu mwana kondoo, ninakutoa huko katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Jina lako halitatajwa tena kwenye vilinge vya kichawi katika jina la Yesu. Roho Bwana, asante kwa neema yako, asante kwa kuyafungua maisha haya, asante kwa kuachilia amani, furaha na ushindi ndani ya maisha haya. Madeni hayataonekana tena, yamekwisha kufutwa kwa damu ya Yesu. Hautadaiwa tena, kudaiwa na madeni vimeondoka katika jina la Yesu. Hautadaiwa tena, hautashutumiwa tena, hautakaa kwenye mateso tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Asante kwa neema yako, asante kwa ushindi wako. Sifa, heshima na utukufu ni vyako Mungu aliye hai. Usiku huu ni usiku wa ukombozi, watoto wako wamekombolewa. Roho Bwana, asante kwa usiku wa ukombozi, watoto wako wamekombolewa, kwa maana ile mifupa mikavu imepata kuishi tena, ile amani imerudi, afya imerudi, furaha imerudi, madeni yameondoka. Roho Bwana, umeponya ndoa, umeponya mahusiano, umeponya uchumba. Roho Bwana, umewaondoa watu wasio sahihi ndani ya maisha yao. Huyu binti ambaye anataka kuolewa na huyu kijana anayetaka kuoa, Mungu aliye hai, unaachilia nguvu mpya ya ukombozi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu akubariki sana. Amen, amen, amen. Kama unadhani unapata msukumo wa ndani, kuna mahali umeona ukombozi wako, unashuhudiwa kwamba utoe sadaka kwa ajili ya ukombozi wako, kujiambatanisha na ibada hii ya saa 7 usiku leo, basi unaweza ukatoa sadaka yako kupitia zile lipa namba, ile lipa namba yetu ya Vodacom, au unaweza ukatuma kwenye namba uliyoizoea kati ya hizi 0744 98 25 17 au 0713 84 21 23 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki. Pokea ushindi usio wa kawaida katika usiku huu wa ukombozi. Hakika umekombolewa katika jina la Yesu. Amen.